Turudi sasa katika soka la sasa hivi. Majuzi Yanga imetolewa kwenye robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Mamelodi Sundowns. Kwa mtazamo wako uliuonaje mchezo mzima?
Mimi nasema kwa kweli Yanga kama Yanga kwanza waliheshimu Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi nao hawakuingia kwa sababu tuko nyumbani wafanye ule mchezo ambao walitakiwa wacheze, na wao waliwaheshimu Yanga. Mimi nasema Yanga walikuwa wako juu sana kuliko Mamelodi. Kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa wanafuata maelekezo ya mwalimu. Na kweli wachezaji waliyatekeleza kwa 95%. Pamoja kulikuwa na mistake ndogo ndogo ambazo baadaye walizigundua wakazifanyia kazi na wakarudi kwenye mfumo wao. Sababu kikubwa Yanga walikuwa wanacheza lakini wanazuia sana katikati, alafu kule pembeni wale mawinga walikuwa wako free na wale jamaa walikuwa wanatumia hizo nafasi, wakipata mpira tu wanapeleka kule pembeni, tena upande wa kushoto. Unaona Jobu alikuwa sana anaingia ndani, lakini kwa kweli waliweza kumaintain ile kitu mpaka dakika za mwisho. Sema tu Yanga wametolewa kwa figisu, na nasema hivyo kwa sababu imeonekana dhahiri hata kwa mtoto mdogo ameona ile mechi, anaona kabisa Yanga jinsi gani wamezulumiwa haki yao. Yanga walikuwa na nafasi kubwa na walipata goli, goli ambalo halina makando makando yoyote, kwa sababu ule mpira umepigwa mbali na umedunda ndani ukatoka tena nje, lakini kwa sababu hakuto kufahamu chochote maamuzi anayo refari, lakini kwa kweli refari alikuwa ameteteleka, hakuwa muwazi. Kama aliweza kwenda kuangalia VAR kwenye faulu ambayo aliicheza Lomalisa, kwa nini hakwenda kuangalia ile goli kwenye VAR pale? Kwa hiyo tunasema refari hakutoa maamuzi sahihi, na mimi nashukuru viongozi wangu wameviona hivyo vitu, nadhani wanavifanyia kazi. Kwa hiyo wananchi, mimi nasema tutulie, tuwaachie viongozi waendelee na majukumu yao.
Kwa kuitazama mechi, ukiacha goli hilo la kudhulumiwa, yani unadhani ni wapi hasa Yanga waliweza kuwakamata Mamelodi ambao wanaonekana ni hatari sana katika soka la Afrika, lakini wakawa wamedhibitiwa?
Mimi nasema Yanga kama Yanga waliwadhibiti sana Mamelodi sehemu yao ya katikati, kwa sababu ukiwaacha wacheze katikati, na wao Mamelodi sana wanatumia sana kupitia katikati, pembeni yani kidogo sana, lakini katikati ndo sehemu yao kubwa sana wale Mamelodi. Kwa hiyo ukidhibiti viungo vyao pale katikati, wasipeleke mipira pale mbele, kwa hiyo unakuwa umeivunja Mamelodi yote. Na kweli Yanga walikifanya hicho kitu, na ukaona hata mechi ya hapa tulivyocheza nyumbani ilikuwa hivyo hivyo, wamedhibiti katikati, na tulivyoenda kule vile vile wakadhibiti katikati, lakini baadaye wakaamua watumie pembeni. Walivyogundua Yanga hawa jamaa wanatumia pembeni, wakawa wanacheza kiujanja ujanja, hawaendi moja kwa moja kule pembeni, kwa sababu wale emu yao sana ni katikati. Kwa hiyo mimi nawasifu sana wachezaji wa Yanga kwa kuorganize vizuri sehemu ile ya katikati na wakadhibiti, na kweli walidhibiti vizuri, na sisi tu sema bahati haikuwa yetu, tulikuwa tuamue mapema kabisa, magoli ya mapema kabisa, zile nafasi ambazo tulizipata. Kama tungezitumia vizuri, mimi nadhani hata tusingefika kule.
Kuhusu ushambuliaji tuliona Clement Mzize alikosa goli la wazi kabisa. Ukiwa wewe kama mshambuliaji wa zamani, yani unadhani angestahili kufanya nini?
Pale na kwa mpira jinsi ulivyokuwa unakuja, hakupaswa tena kupiga pale alipopiga yule, kwa sababu alikuwa tayari ashakuwa mbele, afu mabeki wako nyuma. Kwa hiyo yule angetulia tu, ule mpira angeupress upande mwingine wa goalkeeper, lakini yeye kwa sababu alifanya maamuzi ya haraka hakutulia, yaani mpira umefika ndo akafikiria hapa hapa ni upige. Lakini kama angekuwa ule mpira kabla hujafika aishafikiria mpira ukifika tu hapa mimi naupeleka kule. Kwa hiyo alikuwa yuko sahihi sana, angefikiria wakati kabla mpira hujafika, lakini alifanya maamuzi wakati mpira umefika. Umeona?
Kwa hiyo anatakiwa arekebishe vitu vidogo vidogo tu, lakini bado ni mchezaji ambaye kwa baadaye akiendelea kupata ushauri wa hapa na pale nadhani atakuwa striker mmoja mzuri sana mbeleni.
Na kwa kikosi hiki cha Yanga unadhani kama ukiambiwa pafanyike maboresho ni wapi pa kuongeza na wapi pa kubadilisha?
Mi nasema sana, mimi nilikuwa naona kama wakiboresha pale mbele mbele kidogo, tuna uhaba wale mastreka kidogo wa kufunga funga wale. Kwa hiyo tunatakiwa hata viongozi wangu na hata kocha nadhani hilo ameliona na watalifanyia kazi.
Badilisha. Hii nyingine sasa, yaani maswali ya kawaida.